Niaminini ndugu zangu Waislamu, mabwana harusi, wala mwanamke hampendi mwanamme ambaye hajali mwanamke au mke wake, anakwenda anarudi, anafanya anatenda yote anayoyatenda yeye, wala hajali kitu chochote. Ukienda ni sawa, usipokwenda ni sawa, ukirudi ni sawa, usiporudi ni sawa. Yani mwanamke huwa anampenda mwanamme ambaye lahu kalimatun akhira, neno la mwisho ni lake yeye, yeye ndo mwenye kutoa amri, kukataza na lakini mke wangu wewe usijali, mimi nimekuachia huru, free, fanya ulipendalo. Anta insanun shadhun, wewe si wa kawaida. Mwenyewe unadhani ndio mapenzi, si ndio? Unafikiri ndio unampenda mkeo, lakini nakwambia wanawake hawapendi hayo. Wanawake wanapenda mara nyingine kununiwa. Angalia kama watoto wanapenda kukatazwa, wanapenda kunyimwa, wanapenda kusifiwa. Siku zote bwana harusi, mkipikiwa chakula nyumbani, sifu kidogo, sifu. Na leo pia natoa tena challenge hata kwa wazee. Leo si Ijumaa, wengi mnapikiwa pilau au biriani, nenda kaisifu pilau ya leo na biriani ya leo. Ukiingia tu hiyo harufu tu, sema hivyo na kukufundisha kama hujui kusifu, sema hivi, hii harufu tu inaonyesha chakula leo kimepikwa na mtaalamu. Lakini uwe na hakika kama alopika ni mkeo, maana unaweza ukasema vile, kumbe imekuja biriani kutoka kwa jirani. Utapigwa miko, tutakuona hapa macho yamefura na kuvimba. Utatuambia nini? Una nini bwana fulani? Ah, nimedondoka bwana, kumeteleza, kuna mvua. Wakati jua hili linawaka, hakuna mvua, hakuna chochote. Kuwa aware, ujue kwamba iki chakula kweli kapika yeye, kama kapika jirani ole wako. Sasa mambo haya ni kama watoto, lakini ndio tabia zao, ndio hali zao, kwa sababu wewe una akili sana, Allah kakujalia. Kwa hiyo ghira, wivu, unapomwacha anatembea mapaja wazi, ni dalili kwamba huna wivu. Unatembea na nguo imembana, ni dalili kwamba huna wivu. Anaongea na mwanamume huyu na mwanamke huyu, na mara nyingine unamwachia eti umeenda naye disco pahala pengine, unamwambia rafiki yako, chukua chuma hicho, cheza nacho kidogo. Kakamatwa hivi anacheza na mtu na wewe unafurahia, unaona ndo ustaarabu. Wewe ni jahilun jahilun wa jahulun wa majhulun wa mijhalun jahil. Lazima ubadilike. Hiyo si kupendana. Uislamu unataka ghira, tena ghira almu'tadil. Mtume anasema inna min alghirati ma yuhibbuha Allah wa min alghirati ma yubghiduha Allah. Kuna wivu anaupenda Allah na kuna wivu anauchukia Allah. Anaupenda alghiratu fi riba, wivu ambao ni pahala pake, kama hayo tunayoyazungumza. Anaochukia alghira fi ghairi riba, wivu ambao si pahala pake, si pahala pake. Kazi yako kumchunguza chunguza tu mke wako bila ya sababu zozote za msingi. Kazi yako kupekua pekua mambo unayatafuta, na ukija ukiyapata, Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, utakuja kukupata siku moja. Lakini pahala palipokuwa ni mashkukun fi, kuwa na wivu ni sunna, ni lazima uwe hivyo, wanawake na wanaume. Mtizame Mama Aisha katika hadithi ya Imam Muslim, Mama Aisha anasema kharaja Rasulullahi lailan min indi, kuna kipindi Mtume alitoka usiku katika zamu yangu. Alipotoka wivu ukaanza kunikamata, leo zamu yangu atatokaje kwenda kwa wenzangu? Anasema aliporudi, faraa, akakuta kutoka kwangu ma asna'u ay min athari alghira, akaona namna ya vituko mambo ninayoyafanya kutokamana na athari ya ule wivu. Akang'amua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatambua, akamuuliza ya Aisha tu aghirti, ewe Aisha, umekuwa na wivu? Qalat naam. Bibi Aisha akajibu ndiyo. Mali la yagharu mithli ala mithlik, mtu kama mimi kwa nini nisiwe na wivu kwa mtu kama wewe? Sikiliza maneno mazuri ya watu wanaopendana. Anasema umekuwa na wivu Aisha? Tena anamuuliza suala zuri, very romantic, aghirti, umepata wivu kwa kuwa nimetoka? Akamwambia mithli ma balu la yagharu ala mithlik, mfano wangu mimi Aisha, mimi binti mzuri ambaye umemposa ukamuoa mtu kama Muhammad mjumbe wa Allah.
Mwanamme aliye kamili. Kwa nini mwanamke kama mimi asiwe na wivu kwa mwanamme kama? Ndiyo, nimepata wivu ya Rasulullah. Sikilize sasa ndani yake, na anamtania na anamwambia ukweli Mtume kumwambia mkewe, ambe awaqad jaaki shaitanuki, tayari shetani wako kisha kuja kukusimamia mbele hapo. Awaqad jaaki shaitanuki, kisha kujia shetani wako Aisha. Bibi Aisha akasema awa ma'iya shaitanun ya Rasulullah, ina maana nini na shetani mimi? Akamwambia naam, unaye shetani. Wa ma'a kulli nnasi ya Rasulullah, je, huyo shetani naye mimi tu au watu wote? Akamwambia ma'a kulli nnasi, watu wote wana shetani. Wa ma'aka ya Rasulullah, kama watu wote wana shetani, hata wewe ya Rasulullah unayo. Sikiliza hii hiwarun tabiiyin very romantic baina ya mume na mkewe. We mwambie mkeo una shetani wewe, kisha kusimamia shetani wako, nitakwambia ndio, kanipa babako. Lakini Mtume hakutaharak. Kila swala analojibu, analouliza Bibi Aisha anajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona wivu? Naambia ndio. Shetani wako kaja? Akamwambia mimi nina shetani. Anaambia ndio. Watu wote ndio, hata wewe ndio. Illa anna Allah man, anasema aanani alaihi fa aslam, ila shetani wangu mimi Aisha, Mungu kanisaidia, wa kwangu sio kafiri, shetani ni Muislamu kasilimu, fala yaamuruni illa bikhair, haniamrishi mambo ya upuzi mabaya mabaya. Lakini kila mmoja ana shetani hapo, ndo hao wanaopelekwa wakaja wakatuzingua tukaachana. Bibi Aisha naona wivu, we unasema mimi nampenda sana mume wangu siwezi kumuonea. We ni nani? Kama binti Siddiq anaona wivu. Mara nyingine anasema Mtume kaja nyumbani tu kavua nguo kimya kimya, alafu namsikia anafungua mlango kimya kimya, anasema fakharaja ruwaidan ruwaidan, akatoka taratibu kidogo kidogo, fadhahaba, akaondoka, nikamwona huyo anakwenda. Anasema na mimi fakharajtu ruwaidan ruwaidan atba'u, nikatoka kidogo kidogo nikaanza kumfuatilia. Anakwenda wapi? Anasema ndani ya roho yangu anakwenda kwa wake wenza. Lakini kufika pahali nikamwona kwenye makaburi anasimama, na mimi nikasimama. Anasema maneno nikamsubiri, huku moyo unapiga kwa nguvu. Akageuka, mimi nikageuka haraka kuliko yeye, akawa anakuja, mimi nikawahi nyumbani. Nikifika nikajifunika mablanketi yangu huku nina hema. Mtume alipoingia akamuuliza, mbona sauti iko hivyo, una hema, mapigo yamebadilika, niambie. Akamwambia hakuna kitu. Akamwambia la, utaniambia, na kama huniambii ataniambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabidi aseme, asema Rasulullah, nilipoona unatoka nikajua unakwenda kwa wake wenzangu, wivu umetaharak, nimeanza kukufuatilia unakwenda wapi, lakini nimekuona umekwenda makaburini kuwaombea dua. Akamwambia ndiyo Aisha, Jibrili alikuja akaniambia nenda kwa watu wa Baqi kawaombee dua. Sikutaka kufanya vishindo, mke wangu usiamke, ndio maana nimenyatia, nimetoka kidogo kidogo, hata la uqidhak, nisikuamshe, nikafunga mlango kidogo kidogo, nikatoka kidogo kidogo, ili upate kuendelea kulala tu. Nimekwenda kule, nimewaombea dua, nimerudi. Si amekwisha. Sasa wake zetu wanapotaka kuexplainiwa jambo, let us explain. Ukiambia umetoka wapi, umenioa au mimi ndo nimekuoa? Usianze hizo, mwambie nimetoka harusini, nimetoka kwenye akdi, nimetoka pa. Sema ulipotoka. Mtume ana explain, wewe hutaki kuexplain kwa mke wako. We ni nani? We ni nani wewe katika umma wa Kiislamu? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wivu ni kitu cha maana sana. Wanandoa, tahadharini sana na shaitan. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu.